Kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dalili ya mahaba ya Allah, na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kumedhamini, kuna lazimu umpende Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi pia kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapo atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo atakusameheni madhambi yenu Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana mmoja amesema maneno mazuri, anasema: ta'sil ilaha wa anta taz'amu hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Anasema bwana huyu, ta'sil ilaha, wa muasi muabudiwa Allah, wa anta taz'amu hubbahu, na wewe eti wadai wampenda, yani wadai unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na huku unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha la amri fil qiyas badi'u. Bwana, jambo hili katika kiasi na akili na vipimo sahihi, hili ni jambo geni kabisa, badia ni jambo geni kabisa, si jambo la sawa, jipya jambo hili. Lau kana hubbuka sadiqan, lau yangelikuwa mapenzi yako ni ya kweli, la ata'tahu, wengemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika bwana mpenzi yoyote kwa anayempenda anamtii. Fasadiqu fi hubbi nabi alayhi salatu wassalam, hivyo basi mkweli katika kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa man ata'ahu waqtada bihi, ni yule atakayemtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa athara ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu ala hawa nafsihi, wa athara, na akayapa kipaumbele, akayapa nafasi ya mbele yale yote ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala na anayapenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jambo ambalo analipenda Allah, wewe ukalipa nafasi ya mbele kuliko hawa ya nafsi yako. Jambo ambalo analipenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukalipa nafasi ya mbele kuliko hawa ya nafsi yako. Kwenye alama hii ya mwanzo au madhhar hii ya mwanzo au dalili hii ya mwanzo, watu wa bid'a wanaingia, wanaingia. Watu wa bid'a hawaingii bwana. Kwa wale ahbabu rasul mnaojiita mitandaoni na kadha, nyinyi warongo, hammo katika wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hapendwi kwa kuzua na kuzusha. Mtume hapendwi kwa kumkhalifu. Mtume hapendwi kwa kutokumtii alayhi salatu wassalam. Watu wa bid'a wa mukhalifu Bwana Mtume na kupinga katika mambo mangapi? Mengi. Jambo la pili, madhhari ya pili, dalili ya pili, alama ya pili katika alama za kuonyesha huyu kweli ni katika wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu ni mrongo, ta'adhimuhu wa tawqiruhu, ni kumuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumheshimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpa heshima, wal adab ma'ahu, na adab pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa na adabu na Mtume alayhi salatu wassalam. Bima yaktadhihi maqamu an-nubuwa, ta'adhimu hii tuwe pamoja, wa tawqir, kumuadhimisha huku ni kwa vile inavoktadha ile makamu ya utume, ni vile inavyotaka muktadha wa makamu ya mtume, makamu ya risala, min kamali al-adab wa tamami at-tawqir, wa huwa min a'zam madhahir Hubbi nao min a'zami madhahiri hubbi, ni katika madhahiri makubwa kabisa, katika ile madhari kubwa katika madhar ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumheshimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kuwa na adabu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko hai na baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushika njia na maslak ya ta'dhim wa tawqir wal adab ma'a rasul alayhi salatu wassalam, lakini kwa muktadha wa makamu yake ya utume na arrisala. Hii ni kitu muhimu sana. Haina maana ta'dhim ya Bwana Mtume wa tawqiri maana yake uchupe makamu ya nubuwa, uitakidi yasiyofaa kwa Bwana Mtume sallam, huku ukidhania ndio unamuadhimisha Bwana Mtume, kama watu wa bid'a. Na hili pia watu wa bid'a hawamo katika watu hawamuadhimishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawamuheshimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu wa bid'a. Hilo liko wazi, ni watu wa bid'a. Na nyinyi mnaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza mambo mengi mazuri yanayotakwa yafaatwe, watu wajipambe nayo ndani yake, au kwenye kufanya hivyo ndio kumuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtetea Bwana Mtume anapokosewa adabu, anapokosewa heshima, wewe ukaitetea heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watizameni watu wa bid'a kuanzia ar-Rafidha, al-Imamiyya in sahha at-ta'bir, wa illa faqad dhahaba kathiru min ahli al-ilm anna ar-Rafidha, kwamba marafidha si Waislamu na ni dini inayojitegemea, haipo katika mila zile 72, hata zile 72 za upotevu ar-Rafidha hawaingii. Lakini tizameni wanavyomkosea heshima Bwana Mtume na masahaba, alafu watizameni hao watu wenye madhari ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanavyowapa nafasi wale wanaomtukana Bwana Mtume na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizameni wanavyoshirikiana nao katika hafalati zao mbalimbali zinazofanyika, wanaalikwa, wanakwenda, wanakula, wanaungana nao, wanawaalika, wanasema. Wakikaa katika viriri vyao wanamtusi Bwana Mtume, wanatusi wake za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa mabwana hawasimami kuitetea heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani anayetetea heshima ya Bwana Mtume baina ya watu wa bid'a na ahlus sunna as-salafiyun? Nani? Jawabu liko wazi kabisa, watu wa sunna as-salafiyun wanatetea heshima ya Bwana Mtume, heshima wake za Mtume, heshima za masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumaadhimisha na kumtukuza na kumheshimu Bwana Mtume na kuwa na adabu na Bwana Mtume kwa muktadha wa makamu yake ya utume na ar-risala. Kinyume chake utaona wao wamechupa mipaka. Wengine wanaamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana baadhi ya sifa zinazofikia katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaitakidi itikadi mbaya na ghuluu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutakavyoona insha Allah ikiwa nafasi itatosha kufanya hivyo. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika wewe Muhammadi tumekupeleka sisi hali ya kuwa wewe ni shahidi, shahidi kwa umma wako. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Mahallu shahid wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Watu wanatakiwa muamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watakiwa wamtie nguvu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wamheshimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamtukuze kwa makamu inayostahiki ya utume wake na risala. Suratul Fath aya ya 8 mpaka ya 9. Yatosha. Jambo la tatu katika alama na madhahiri ya kuonyesha hawa ni wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alihtikamu ila sunnatihi wa shari'atihi, ni watu kwa maksudi kabisa kurejea katika kuhukumiana na sunna na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikitokea jambo lolote, watu wamezozana au kuna jambo la kisheria, ni jambo linahitaji hukumu, wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakumbushana, turudini katika mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah anasema, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah anasema baada ya kuwapa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika hawatakuwa waumini wa kweli au si waumini wa kweli mpaka wakufanye kuwa wewe ni hakimu fima shajara bainahum, katika yale ambayo kumetokea mzozo baina yao. Katika mambo ambayo kuna mzozo baina yao, haiwezi kukamilika imani za hao waumini Waislamu mpaka wewe ndio wakufanye kuwa ni hakimu. Kisha thumma la yajidu fi anfusihim, wasipate ndani ya nafsi zao harajan, uzito, kigegezi, tabu, mimma qadaita, kwa yale au katika yale ambayo wewe umeyahukumu, wayusallimu taslima, na wajisalimishe, kujisalimisha. Kwa hiyo mpenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule ambaye au ni wale ambao kukitokea lolote lahitaji tuhukumiane, wanarudi katika mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda katika sheria za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika alama za tatu. Lidha, kwa ajili hiyo, fal-i'rad an sunnatihi, kuepuka mwenendo wa Bwana Mtume na sheria za Bwana Mtume, wa tarku tahakum, na kuacha kuhukumiana, ilaiha min alamati nifaq wal iyadh billah, ni katika alama za unafiq, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Aya hizi zote mbili ni katika sura An-Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nipe habari, umewaona wale ambao wana madai tu, wanadai kwamba wao wamemuamini au wameamini ulioteremshwa wewe na ulioteremshwa kabla yako, wanataka kwenda kuhukumiana kwa taghuti, wanaacha sheria za Allah. Katika mambo ya mirathi wenda mahakamani, hali ya kuwa Uislamu una hukumu za mirathi. Tumemfundisha mirathi, fa inna Allah qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu, Allah amempa kila mwenye haki haki yake. Kwa nini wewe ndiye kwenye mahakimu hizi mahakama za kitaghuti ukatafute haki yako, wakati Allah na mtume wako sallallahu alaihi wasallam wamekupa haki, wamekupa fungu lako?
Kwenda kinyume na hilo, ukaacha sheria aliyokuja nayo Allah, sheria aliyoiweka Allah na aliyokuja nayo Bwana Mtume sallam, ni kuonyesha wewe huna mapenzi ya kweli na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu lau wengelimpenda Bwana Mtume sallam wengeliitakidi na ukafanyia kazi kivitendo kwamba sheria na mafunzo ya Bwana Mtume ndiyo bora kuliko utaratibu uliowekwa na watu. Jambo la nne, adhabu anhu wadifa'u an sunnatihi, kumtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutetea mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapokosewa heshima Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima tumlinde, tumtetee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo walilifanya masahaba katika uhai wao na baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watizameni watu wa bid'a, Mtume anatukanwa usiku na mchana, Mtume anakosewa heshima, wake za Mtume wanakosewa heshima, na kumkosea heshima mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumkosea heshima Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwatusi na kuwakosea adabu na heshima masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumkosea heshima Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa walikuwa ni wapenzi, na unapomtia kasoro mtu ni kumtia kasoro anayesuhubiana naye na anayetangamana naye. Watizameni hao watu wa maulidi, hao watu wanaodai wanampenda Bwana Mtume kwa kufanya sherehe ya mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watazameni, je, wanamtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wana ghera na wivu anapokosewa heshima Bwana Mtume na masahaba zake na wake zake? Jawabu la, hawako hivyo. Lakini wanapokosewa heshima mashehe zao au wakakosolewa kwa haki na dalili, tizameni wanavyoamka na kusimama. Utaona vifaranga vya kihurafi vinatoka huku na kule, natukana mashehe, natukana maulama, atukanwa mtume wako sallallahu alaihi wasallam na arrafidha, atukanwa mama yako mama Aisha na Khadija na wengineo kina Hafsa. Wewe umekaa kimya kwa sababu huna mapenzi ya kweli na Bwana Mtume sallam, lakini una mapenzi na shekhe lako, ndio maana uko tayari kusimama na kumtetea shekhe lako. Na watizameni sasa hivi walivyokuwa na ghuluu na huyu Sheikh Walidi. Hamjaona madhahiri za ghuluu sasa? Hamjaziona? Kuna bwana mmoja anasema tena, ambua kijana cha shekhe, mkitoto cha shekhe kimehudhuria katika hafla ya huyo shekhe. Abu nafasi anasema kuna bwana mmoja alifanya umra, alikwenda Makka na Madina kafanya ziara. Aliporudi akakutana bwana mmoja, yeye kafanya ziara kwa Sheikh Walidi. Walipozungumza, bwana wewe watoka wapi? Mimi natoka Makka na Madina, tukufanya umra huko. Yule akamwambia, na mimi natoka kufanya ziara ya Sheikh fulani. Ati yule aliotoka kwenye ziara, aliotoka kwenye kufanya umra, anamwambia basi tubadilishane thawabu. Thawabu zako wewe za kumzuru huyo shekhe ulomtaja unipe mimi na mimi nikupe zako. Yule bwana ikawa mimi napata tabu sana na akili za watu wa bidaa, napata tabu sana kikaa nikiwatazama napata tabu mimi jamani. Huyo anaosema na mashehe wapo bwana, na huyo asemwaye ziara yake ndio thawabu zake zitakazibadilishwa na ziara ya umra, naye yupo. Basi yule bwana eti yupo katika kutafakari akubali kuzitoa zile thawabu, unakaa vile ziko mfukoni, ni hela dola, na akainama hivi ghafla, Kama asema akaambiwa na Allah, ziara yako wewe thawabu zake huyo azuru umra 100 itafikia ziara, thawabu za ziara yako kumzuru Sheikh Walidi. Ipo jana jamaa yangu mmoja Abu Sumaya amenitumia, bwana utapata la kusema, na kweli mnasaba nimeupata, utapata na hiyo, sikiliza. Hebu tizama namna walivyokuwa na ghuluu na hao wanaoita mashekhe, na wako tayari kutengeneza mazingira ya kuwatakasa na kuwatukuza, kwa sababu kuna alama za dosari, wako tayari. Lakini bwana mtume atiwa dosari na mashia na rafidha wapo kimya. Sasa yako mengi ya watu, hilo moja la watosha. Watu wa bid'a bwana hawana nafasi ya kumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana, sio wapenzi wa bwana mtume, ni watu warongo. Achilia mbali, ndio watu wenye madhahiri ya shirki, uchawi na uganga. Hao mnaowasema hivyo ni watu tumewasikia wazi, wataka watu waende kwa waganga wakafanya uchawi. Ni watu wanaoimba na kughani, watu wapo kwenye taarabu, wana bendi za taarabu. Ni mtu anasimama shekhe anamtunza mwanamke, yuko juu ya mimbari anaimba, anakwenda anamtunza. La ilaha illa Allah. Hebu tizama maasi ya kiasi gani watu wamefikia. Mwanamke mtu mzima anaimba, yeye shekhe enda amtunza hela, alafu ziara yake eti na ziara ufanye umra 100. Niacheni bwana, nyie watu wabaya bwana, nyie waovu bwana, mna ghuluu bwana. Hivi mna akili salimu kweli? Wewe unasema una akili salimu kweli? Haya maneno ni ya sawa. Alafu mbona hakuna hata mtu anokuja akasema hapana bwana? Ndio maana nyinyi mmetofautiana na as-salafiyun. Sisi huwezi kuzungumza batil ukaachwa, utaitwa, utanasihiwa, urekebishe, au watu watakujibu tu. Lakini wao wanakwenda ghulu kwa kuwatetea mashehe zao na walimu wao, lakini si kutetea mwenendo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Asiwa zavunjwa sunna za bwana mtume mbele yao, na hawawezi kuitetea sunna ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo liko kwa ahli sunna na yule aliyowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, nitayataja mengine haraka haraka, nitaacha maneno. Katika alama za kumpenda bwana mtume sallam ni kathratu as-salatu was-salami alayhi, ni wingi wa kumswalia na kumtakia salamu na amani bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili limefundishwa katika Qur'ani na Sunna, dalili ziko nyingi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na katika hili tutatoa tanbihi, kwa sababu hapa ndio hao watu wa bid'a ndio mlango na kichochoro wanachopitia, kwamba wao wanamswalia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, salatu ala nabi. Watu hawataki aswaliwe bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Unachukia, utamtu unachukia kuswaliwa bwana mtume, unachukia kutajwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani bwana anayechukia bwana? Mbona mrongo wewe? Nani anachukiwa kuswaliwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Sisi tunajua kabisa tuna amri ya kumswalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuna mafunzo mengi, na sisi tunajua maneno ya wanawazuoni wetu katika hadithi ile, raghima anfu mri'in dhukirta indahu falam yusalli alayk, amekula khasara, imeangukia mchangani pua ya mtu ambaye umetajwa wewe mbele yake asikuswalie. Wanawachuoni wanasema katika majlis yoyote atakayotajwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kumswalia mara moja, wajibu. Kutoka tulipoanza muhadhara wetu tumemtaja bwana mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi. Wewe ambaye uko mbele yangu, nimemtaja bwana mtume mbele yako alayhi salatu wasalam, kama hukumswalia hata mara moja umekula hasara. Zinazoongezeka Akitajwa ya pili ukamswalia, ya tatu ukamswalia, ya nne ukamswalia, basi thawabu zaongezeka, na hiyo ziada ya moja ni mustahab. Sisi tunafahamu, lakini sisi tunafahamu kwamba ibada, kuna ibada ni mutlaqa zimeachiwa, na ibada ambazo ni mutlaqa zinafanywa kwa tawassua, kwa kadiri ya uwezo na nafasi ya mtu. Lakini pamoja kwenye tawassuu hiyo kuna ile namna wakati mwingine utakayoweza kutekeleza jambo hili. Tuelewane vizuri. Miongoni mwa ibada ambazo ni mutlaqa ni as-salatu ala nabi alayhi salatu wassalam. Hii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ni mutlaq. Hukuambua idadi kwenye aya hii, hukuambua sehemu gani kwenye aya hii, hukuambua muda gani kwenye aya hii, hukuambua namna na utaratibu gani, kwamba aya hii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima haikuambia mswalie bwana mtume mara 1000, hujaambiwa mswalie bwana mtume ukiwa umelala au umechuchumaa au umeelekea huku na kule au umepiga magoti, hujaambiwa. Au mswalie ukiwa na wenzio watano sita, hujaambiwa kwenye aya hii. Hakuna haia ulioambiwa, wala hujaambiwa sehemu kwamba utakumswalia bwana mtume kwa msikitini nyuma ya mimbar, hujaambiwa, au sehemu hujaambiwa. Kwa hiyo haikufungwa hii ibada hii. Kwa utaona dalili za zilizokuja, kuna kumswalia bwana mtume mathalan mara 10 katika adhkari za asubuhi. Naam, tumepewa sasa idadi maalum kwa dalili ya ziada. Haya mambo tushaye kuzungumza. Hii ni dalili ya ziada, ili sasa ufanye takhsis, ufunge ibada iliyoachiwa kwa sehemu, kwa idadi, kwa namna. Ni lazima unahitaji dalili ya ziada katika hilo. Muelewe vizuri, hasa wale wanafunzi waelewe vizuri. Wallahi ukisoma vizuri, mtu wa bid'a, watu wa bid'a, hata wewe mia waweza kujadiliana kama misingi ya niqashi itakuwa bora. Hawawezi kabisa kuthibitisha bid'a hata siku moja. Achia mbali makelele hivi mara ukiwa na misingi hawawezi, hakuna hoja yoyote katika bid'a. Kwa sisi kuna kumswalia bwana mtume mara 10 katika adhkari za asubuhi. Nyinyi wengine mnomswalia bwana mtume baada ya swala ya faradhi mara 3, tunakuhitajieni dalili ya ziada iliyotaja idadi ya 3 tena baada ya swala ya faradhi, kama dalili ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hamjaelewa dini. Hizo ni dalili ya ujumla, kwa unafanya kwa ujumla na kuachiwa kwake, ili sasa utuambie baada ya swala tena kwa idadi ya 3 tunahitaji dalili gani ya ziada maalum iliyotaja hii. Umeelewa hamjaelewa? Kwa hiyo kukithirisha kumswalia bwana mtume, tumesimama hapa tutoa tanbihi. Kwa hiyo ule utaratibu wa kukusanyika, imma mfungo 6 au mwezi wowote, mkawa kikundi cha watu, watu wakasoma mlango wa kwanza, kuna sehemu mkafika pana kituo, wengine wamswalia bwana mtume. Utaratibu huu ni uzushi. Haia hii na utaratibu huu na namna hii ni bid'a. Ukistadili na dalili za ujumla, tunakuambia bwana, dalili ni ya ujumla, haikufungwa na sehemu wala idadi wala watu wala haia. Hii haia, hii idadi, huu utaratibu umeupata wapi? Tunahitaji dalili ya ziada. Kama vile ambavyo kuna dalili nyingi zinazoonyesha umuhimu wa kufunga na ubora wa mtu kufunga. Tena Mtume anasema atakayefunga siku moja katika njia ya Allah, Allah atamweka mbali, ataweka mbali uso wake miaka 70 na moto. Lakini wewe ukaamua bwana, mimi kila siku ya Jumatano nafunga. Tukikuuliza watu kwa dalili ile ya ujumla atakayefunga siku fi sabilillah, tukwambia hapana, hiyo ni dalili ya ujumla bwana. Sasa ili ufunge na Jumatano kwa hitaji ya dalili nyingine ya ziada. Ndio maana kumekuja dalili ya kufunga Jumatatu, dalili ya kufunga Alhamisi, dalili ya kufunga Ashura, dalili ya kufunga Arafa.
Sio mnielewa? Taka tuelewane bwana. Sio ukaghuriwa na hawa watu bwana, ukatishwa na vilemba na miharuma. Weza tishwa hivyo. Usitishwe bwana. Al-ilmu ma'rifatu al-haqqi bidalilihi. Elimu bwana ni kuijua haki kwa dalili. Wala elimu sio kwamba huyu kasoma sana miaka 40 chini ya mwembe. Waweza soma miaka 60. Kuna mtu akasoma miaka miwili mitatu, Allah akamfungulia. Ilmu ni nuru bwana. Na hizo kukaa chini, ukenda jamia, ukenda university, ukawa doktora, sio nini, hizo ni wasail, ni njia tutakufikisha katika ghaya. Ghaya ni tahsilul ilmi, ni kufika katika elimu, kama alivyotaja al-Imam Ibn al-Qayyim, al-jahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi at-tarkibi muttafiqani, nassun min al-kitabi au sunnatin wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Bwana, elimu ujinga ni maradhi yanayoua bwana. Yaani ukiwa mjinga na una ujinga, wewe una maradhi tena inaweza kukuangamiza. Lakini Ibn Qayyim anasema wa shifauhu amrani, na tiba yake vitu viwili tu, fi tarkibi, kwenye asli yake, muttafiqani, vitu hivyo vienda sawa. Usituambie mimi sitaki aya nataka hadithi. Fi tarkibi alkitabu wa sunna muttafiqan, sio fi tartibi. Masomo unajua fi tarkibi muttafiqani, nassun min alkitabi au sunnatin, andiko kutoka kwenye Qur'ani au sunna. Wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani, na daktari wa ujinga, hayo maradhi uliokuwa nayo ambayo ni gonjwa lenye kuua, lenye kuangamiza, daktari atakaye kutibu kwa dawa mbili ya kitabu na sunna ni mwana wa chuoni mkweli. Kwa sababu hata wewe ukiumwa, si kuna paracetamol, lakini kuna daktari kwamba hii meza moja mara mbili, moja kutwa, moja kwa kutwa au kutwa mara mbili, na hii Cipro hii utameza moja kwa siku. Huyu ni tabibu, anakuongoza kwenye shifa kwa kupitia yale maradhi, unatibu dawa, lakini una daktari. Na bwana, ujinga dawa yake ni vitu viwili tu, nasu min alkitabu was sunna. Mwanielewa? Nilikuwa tunataka kuwathibitisha bwana, elimu ni Qur'ani na Sunna. Na nyinyi watizameni watu wa bid'a hata katika hadhara. Mtu aweza kuzungumza nusu saa au muhadhara wake masaa mawili, ni saa zima. Basi Qur'ani na Sunna kama dalili wa mazungumzo yake, kama itapatikana labda aya moja au mbili, lakini inawezekana asiwe kabisa. Na wao elimu kwao ni kusoma mashairi bwana. Ukisoma mashairi vizuri, ukisoma maneno ya watu wa mantiki, utasikia aswaliwe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na imewafanya mpaka wale vijana wao sasa, yani mtu akikwenye hadhara atafuta maneno tu ya kimantiki, mashairi fulani mtu fulani alisema. Huwaoni wanajifaharisha na qala Allahu, qala ar-rasulu, qala as-sahaba. Huwaoni, sababu hiyo elimu hawana. Kwa hiyo bwana, msitishwe nyinyi. Nilikuwa narudi kule, msitishwe.